Kuharamishiwa, kukatazwa kuwa na mbwa, kulea mbwa na kufuga mbwa kwa ujumla. Wanawachuoni wameelezea sababu kadhaa wa kadhaa za kisheria, lakini kutokana na muda mimi naomba nikutajieni sababu mbili tu, natosheka nayo bila ya shaka. Sababu ya kwanza, adamu dukhuli lmalaikati fi hadha albayt, malaikatu rrahman hawatoingia, kutoingia kwa malaika ambayo pana mbwa ndani yake. Hii ni sababu ya kwanza kabisa. Na sababu ya pili, najasatuha, unajis wa mbwa. Na sote tunafahamu ya kuwa unajis wa mbwa upo katika mdomo wake na katika mate yake na madenda yake kwa ujumla. Sikiliza sasa Muislam, katika hadithi aliyoipokea Imamu Ibn Majah kwa nambari 3640, sikiliza na tega masikio. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innal malaikata, hakika ya malaika, la tadkhulu baitan, hawako tayari kabisa kabisa kuingia ndani ya nyumba, fihi kalbun wala sura, nyumba malaika hawako tayari kabisa kabisa kuingia ndani ya nyumba ambayo pana mbwa na pana picha. Na hii ndio hali ya Waislamu wengi katika zama hizi. Moja ya sababu iliyopelekea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kuharamisha Muislamu kufuga mbwa, kwa sababu mbwa, ukifuga mbwa nyumbani kwako, malaikatu rahman bye bye katika nyumba yako. Wateule wa Allah, malaika wa Allah, wajumbe wa Allah ambao mara kwa mara Allah anawatuma kwetu sisi kwa namna mbalimbali. Kheri nyingi zitakupita, baraka nyingi utazikosa nyumbani kwako. Kila wakifika una mbwa wako wa kizungu pale na unajisifia, huyu nimemnunua dola 1000. Malaika anakwambia bye bye. Kisha hadithi ikasema, na malaika hawaingii nyumba ambayo pana picha ndani yake. Masala ya picha ni masala mazito sana, na maulama wameikhtilafiana juu yake. Wako walioharamisha picha zote na wako waliohalalisha baadhi za picha. Msimamo wangu mimi na namna nilivyosoma, na nina dalili na nina vitabu na nina maulama, picha yoyote ambayo ina faida katika dini haina tatizo, lakini picha za kumbukumbu hazikubaliki kwa sababu haina faida yote kwako. Mnapiga kumbukumbu zenu, selfie zenu, alafu unazibandika kwenye sitting room yako. Babu, unakimbiza malaika kwenye nyumba yako. Zinakusaidia nini zile? Hazina msaada wowote kwako Muislamu zile. Kwa maana hiyo, Malaikatu Rahman hawaingii nyumba ambayo ndani yake pana mbwa na pana picha. Ujumbe huu uende kwa wote ambao wanafuga mbwa kifashion katika majumba yao na wananing'iniza picha mbalimbali katika majumba yao.